Unaishije? Ashukuriwe Mungu, yupo Madamu Grace mahali hapa. Nikamwambia simama hapa, mimi niende mahali pengine. Kwa kweli tulipambana. Tulipambana, mimi sikuogopa. Mwenzangu akasema hapa ni mbele mbele yao. Yaani katika maisha haya mbele mbele yao. Wanaposema wewe utafika mbele, wao wakukute mbele. Haina haja wewe ya kusema mimi watanionaje? Hapana. Wanaposema hey, subiri tumuone. Sisi tunaenda kumkitia pale mbele, wao wanakukuta. Wanabaki wanaaibika wenyewe. Haleluya. Mahali pale tulianzisha mpaka tunafunga 2023 tuna watoto 16. 16. 6 walienda zao darasa la kwanza. Nikabaki na 10. Grace Mungu ikampendeza akaenda mahali pengine. Haleluya. Mahali pale mimi sikumuogopa Mungu, nilienda nilimsihi Mungu kweli kweli. Mambo ni mengi ndugu yangu kwenye mafanikio, hapakosi changamoto. Katika hizo changamoto usiogope ng'oo. Wewe muangalie Bwana. Bwana anakujua wewe. Kabla hujazaliwa Mungu alikujua wewe utapitia nini, alikujua wewe utapita katika mambo gani. Mungu alikujua. Kwa nini uanze kujiogopa? Usijiogope. Mahali pale paliinuka maneno. Hey, hello madam. Watoto wanaumwa sana hapo shuleni kwako. Hivi ninavyokuambia watu watahamisha watoto. Jamani, na hili nalo. Nikamwambia Mungu wala siogopi. Hapa mimi naomba, siogopi. Siogopi ngo. Niliomba, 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 niliomba. Kwa kweli namuona Mungu pale mbugani. Wapo wapendwa wenyewe wanajua, wale wapendwa ambao niko karibu nao. Nimemuona Mungu sasa hivi na watoto 54 na bado wanaendelea kuja. Hakika ni Mungu. Wala si kwa akili zangu, ni Mungu. Nataka nikutie moyo leo, asubuhi ya leo Mungu anataka kutie moyo mtu wa Mungu. Usiogope. Usiogope hata kidogo. Wewe muangalie Mungu. Mungu yeye anaweza. Mungu yeye anatenda, si kwenye magonjwa, si kwenye ziki, si kwenye shida. Mungu yeye anaweza. Usiogope. Haleluya. Tuandike pointi yetu nyingine. Haleluya. Andika, usiogope maana Mungu anatuwazia mema. Mungu anatuwazia mema ndugu yangu. Jinsi, yani tofauti na jinsi wewe unavyoona. Unaweza ukapita sehemu ukasema, Bwana wewe hamna kitu kama hicho. Mimi hata ile huduma yenyewe mimi naacha, mimi siendi ng'o. Sikiliza nikwambie mpendwa, Mungu anakuwazia yaliyo mema. Kwa sababu kabla hujajulikana uko utakuja lini duniani, Mungu alikujua. Kwa nini uanze kuogopa? Kwa nini uanze kukata tamaa? Oh, haleluya, ndiyo Yesu. Hebu tusome kile kitabu cha Yeremia. Yeremia 29, naomba nisomee Yeremia 29 mstari wa 11. Yesu.
Nasoma Biblia inasema hivi. Yeremia 29 mstari wa
Mstari wa 11.
maana nayajua mawazo ninayokuwazia, samahani, narudia. Maana nayajua mawazo ninayokuwazia, ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amen.
Haleluya. Nabii Yeremia anaendelea kututia moyo. Usiogope mpendwa. Usiogope. Maana Mungu anatuwazia mema. Mungu anatuwazia mema mpendwa. Mungu anatuwazia yaliyo mema, mtumishi wa Mungu. Jitie nguvu, jitie moyo wewe. Tatizo ya majaribu zikufanya mahali hapa ushindwe kumtumikia Bwana. Ushindwe kufika mahali ambapo Mungu anapenda ufike. Anatuwazia yaliyo mema. Mahali hapa tunajenga, tunatakiwa tusiogope. Mungu yeye anajua, alimtumia mchungaji kumpa hayo maono. Kwa hiyo haipaswi wakati tuanze kuogopa, tunatakiwa tupambane. Pambana kijana, pambana mama, usikae chini tu na kusema pambana. Mungu kakupa hicho kiakiba, nenda sokoni pale, usiogope. Beba mchicha, beba, pita mtaani, usiogope. Hofu ni shetani, ni adui, ikija toka kwa jina la Yesu, maana haina nafasi. Kwa nini uogope? Kwa nini uogope mpendwa? Mungu ni mwaminifu, mwaminifu sana Mungu. Oh, haleluya. Hakika Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu sana. Andika pointi nyingine. Usiogope, maana Mungu ametupa mamlaka. Watakiwa usiogope. Mungu amekupa mamlaka Ya kukanyaga nge na nyoka. Si ya nge na nyoka tu, mapepo. Sio mapepo tu, watu wenye midomo midomo mibaya juu yako. Mungu amekupa mamlaka.